Mimi. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Asante.
Tukisema kuishi katika viapo, maana yake ni kufuata. Kwanza tunaanza, uchaguzi ni swala la kikatiba, kwa maana ya kwamba kuzingatia misingi ya katiba inayoelekeza katika uchaguzi, lakini pia tuna sheria, kanuni na maelekezo ambayo tume imeyatoa, ndiyo wanayopaswa kuyafuata. Kwa hiyo huo ndo msingi na ndio maana tunawasisitiza kusimamia hayo. Hiyo ni sheria, ni kwa mujibu wa sheria, kwa maana ya kwamba kwa lengo la kutenda ile haki kama tunavyosema, msingi wa haki lazima uwe neutral, kwa maana ya kwamba ndio maana sheria inaelekeza kwamba kabla ya kuanza kufanya kazi zozote za tume, ni lazima kama mtu alikuwa ni mwanachama basi ajitoe, akubali kujitoa wanachama wa chama cha siasa, lakini ndiyo viapo ambavyo tunasema sasa, ili aweze sasa katika lile zoezi au kwenye kazi ambayo anakwenda kuitekeleza, basi asiwe kama ni mtu ambaye ni mfuasi wa chama fulani. Kwa hiyo ndio maana sheria inaelekeza hivyo.
Kifungu cha 20 cha Sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi namba 2 ya mwaka 2024 kinasema, na nanukuu, kwa madhumuni ya sheria hii, mtumishi aliyeajiriwa, aliyeteuliwa au aliyeazimwa na tume kwa kipindi chote atakachokuwa anatekeleza majukumu ya tume atachukuliwa kuwa ni mtumishi wa tume na atatakiwa kuzingatia katiba, sheria hii, sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani na sheria nyingine yoyote inayohusu utekelezaji wa majukumu ya tume. Mwisho wa kunukuu. Nimenukuu kifungu hicho kwa msingi wa kuonesha mambo manane yafuatayo. Mosi, kwamba tangu siku ya uteuzi wenu nyinyi ni watumishi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi katika utekelezaji wa majukumu yenu ya uchaguzi. Pili, kwamba utendaji na uwajibikaji wenu kwa kipindi chote cha utumishi wenu kwa tume mtawajibika kwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na sio mamlaka nyingine, isipokuwa kama jambo hilo litahitajika kwa mujibu wa sheria nyingine ya nchi. Na tatu, kwamba taarifa zozote za uchaguzi zinapaswa kutolewa kwa tume na sio vinginevyo. Aidha, iwapo itakuwa vinginevyo, muwe na kibali kutoka kwa mkurugenzi wa uchaguzi. Na nne, kwamba simamieni viapo vyenu vya kutunza siri na kujitoa au kutokuwa mwanachama wa chama cha siasa katika kipindi chote cha uchaguzi.
Sisi tunachokisema kwa wana Kilimanjaro, tutazingatia yote ambayo tumefundishwa, hususan masuala ya sheria, katiba na miongozo ambayo imetolewa, inatolewa na itaendelea kutolewa na Tume Huru ya Uchaguzi, ili uchaguzi si tu uwe huru, lakini uwe huru kabisa, na wana Kilimanjaro ambao wataifanya iwe ni Tanzania nzima, wakiwa sehemu ya Tanzania, uchaguzi ufanyike na umalizike kwa kuwapata viongozi ambao wanahitajika na watatusaidia kuongoza taifa letu kwa miaka 5 ijayo.